Wapi? Haki nitoe haki, nitoe wapi haki?
Ile kitu nitawapea, munitolee tu Dan.
Haki nitoe haki, nitoe wapi? Wapi?
Mimi bora nimpate.
Utapata wapi?
Eh?
Utapata wapi?
Hmm?
Utapata wapi? Utapata wapi? Mimi sijui haki, sijui haki, sijui haki, sijui, sijui haki, si haki.
Nakwambia ni kama haunisikii. Nakwambia Olo ameshatoa Dan macho.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Kidogo tu, kidogo tu, kuja tu uone.
Wacha Hiyo ni nini?
Hapana,
Ah, kidogo tu, kidogo tumalize.
Hiyo ni nini?
hapana,
Eh?
Macho, macho,
hapana haki, hiyo hapana
Sikia, hiyo ni nini?
ulimi, kidogo tu,
Eh?
haki,
macho,
Ah ah,
hapana,
ulimi, kidogo tu,
hiyo ni nini?
hapana,
kidogo tu,
Hapana.
hiyo
kidogo tu, usome.
Ah ah,
hapana haki,
Soma kwanza bro, soma tu kwanza.
kusoma nini? Anitolee mtoto wangu.
hapana, mimi sijui,
Twende utoe kwenye mtoto wako.
Madheni, twende nipatie mtoto
Haujui kwenye,
sijui,
wangu.
haujui kwenye
Twende nipatie mtoto wangu.
mimi sijui,
twende utoe mtoto.
Twende nipatie mtoto wangu.
hapana, hapana, niende wapi?
Utoe kwenye mtoto. Twende ah.
Niende mtolee Dan.
Niende wapi?
Niende nitolee mtoto wangu.
Wapi?
Madheni, nitolee mtoto wangu.
Nitoe wapi? Nitoe wapi?
Eh?
Na si ndio hizi tunaonyeshana.
Wapi? Wapi?
Ende nitolee mtoto wangu.
Wapi?
Hapo piga Irene.
Eh?
Ni wapi?
Piga Irene akuja. Piga Irene akuja. Uko na namba Irene kwa simu yako, mpigie. Mpigie.
Haki, mimi sijui haki, mimi sijui.
Wow. This is serious. Mm. Mhm. Aha, aha, aha. Mm. Sasa kwa salama, mbona unakaa mtu nakujua? Tunajuana eh.
Mimi niko tu.
Oh, natafuta subscribers. Nafanyanga YouTube online. Sana natembea hivi nikitafuta subscribers.
Najitanga na Pastor Show.
Pastor Show. Eh.
Hata mimi uniite nicheze moja.
Si unakuja tu na subscribe kwanza then nafurahia. Eh, si ndio? Eh. Inakaa couple. Eh? Eh, si ndio? Kamera iko na? Hai, ni aje? Uko fiti? Si naomba subscribe haki. Ni mimi ni YouTuber, natafuta subscribers. Eh, pale YouTube.
Followers wako.
Oh, unafunifuata? Ah, thank you, thank you, thank you. Hai, ni ajeni? Mko salama? Mimi ni YouTuber, natafuta subscribers. Eh, ningeomba mnisubscribe tu, kuomba tu.
Kwa leo bro, ni sawa lakini kwa leo kuna shughuli kidogo.
Eh? Kusubscribe bro ni very fast na hata mkitaka ni hotspot.
Siku ingine bro, siku ingine.
Mkitaka hata ni hotspot nita hotspot.
Siku ingine.
Lakini tuko na kazi bro.
Eh, na sikatai. Si hata hao wengine umeona wanaenda tu haraka na
Wao ni wao na sisi pia ni wao, tuko kwa shughuli yetu tafadhali.
Ni kuomba tu one minute tu haki. Tafadhali tu hizo subscribers zenu mbili za YouTube kuna venye zitanisaidia sana haki.
Hata tuende.
Kujiomba tu, kujiomba tu, sina ubaya bro.
Unaona iko hapana.
One minute. One minute tu tafadhali, kujiomba. Tafadhali tu.
Bro, saidia.
Tafadhali. Eh?
Hata sisi natafuta mtoto wangu. Huyu ni mother in law wangu.
Na sini anasema munipe tu dakika moja, mchukue tu simu zenu.
Natafuta kijana. Hiyo dakika moja sahii hata tumekuwa tumefika mahali.
Na mtoto pia amepotea.
Okay. Hata si mungenisikiza kidogo niwaambie what I do. Oh, mtoto amepotea.
Na mtoto amepotea, mtoto wa msichana wangu.
Mtoto wangu nimepoteza mtoto.
Mtoto.
Eh.
Mtoto wa nani tena?
Mtoto wangu nimepoteza mtoto bro.
Oh, amepass.
Kwa hiyo hajapass.
Eh.
Amepotea.
Kijana alikuwa anacheza na watoto wengine hapo. Sasa hii ni siku ya tatu
Oh. Oh, mtoto is missing.
ya mtoto wangu.
Oh, poleni pole. Na si hata mungetake advantage juu mimi am a YouTuber na I have a very big following eh. Maybe watu wata recognize na pia labda mtu mwenye labda anaweza muona anaweza maybe reach out kwenu. Tafadhalini tu kujiomba tu.
Sasa
Unajua saa hii hata ni siku 3.
Eh, hii ni siku ya tatu na simu take that advantage na sitawalipisha anything.
Eh, ni siku ya 3.
Muadvertise tu, mwambie labda mtu mwenye amemuona. Najua mko na haraka na sikatai hiyo, lakini nasema tu mwambie tu watu and then I'll be so happy after that.
Mambo. Unaona kama nasikia ripoti vile watu wamesaa tembea tembea.
Poa sana, uko aje? Mm. Eh, na sini anasema juu hii ni media inasikizwa na kila mtu from all over the world eh? Simu take that advantage, labda mtoto anakaa aje, mtoto anaitwa nani, na labda mtoto kama hata anajua wazazi, something like that. Juu mkitembea hivi mtatembea mpaka lini? Sijui kama na make sense.
kweli yako ya najua, lakini
Ile tu na siwalipishi anything,
Na hapo anaweza kusaidia sasa.
mtasaidika. Mimi sitawadanganya, mtasaidika kwa sababu this is a media na ni watu wengi sana wanatuangalia kila siku.
Madhe tumetembea hapa mimi.
Si mumesema umetembea for 3 days, si ni kweli? Mkitafuta mtoto. Na ndio nasema hii ndio media. This is a camera. Niko na mics hapa na ni hivyo. And we are done with this. Tafadhali tu. Chukueni hii advantage. Juu this is for free. I never do adverts za mtoto kupotea kwa sababu I know the pain yenye mko nayo at this time. Si ni kweli, ma'am? Eh. Why should I niwalipisha kwa nini? That will be so inhuman. Na actually hata mungejua kenye namaanisha saa hii, niko sure mungekuwa mshakubali kwa sababu ni kitu tunaifanya very fast. Tafadhalini tu kujeni tu hapa basi, sio hata mjaribu, kuweni na nini, kuweni na imani, si ni kweli?
Kweli.
Mtoto ni mtoto wa nani, wako ama wako?
Mtoto wangu.
Oh, huyu ni kijana wako.
Ah, huyu ni msichana yangu.
Si nikuweke mic, si nikuweke mic ndio tuongee. Aha, ati kuja hapa, kuja tu hapa, bro.
Msichana yangu. Msichana yangu ndiye ameoleka na huyu kijana.
Oh, oh.
Sasa
Oh, wewe ni mtoto wako amepotea. Oh, yeah. Mtoto anaitwa nani?
Daniel.
Daniel.
Yeah.
Oh. Ako how old?
Daniel ako 7 years.
Oh, 7 years. Alipotea aje? Naambiwa tukuja hapa, kuja tu hapa. Kaa tu hivi. Aha. Mama ako sawa? Kwanza hata wacha hata tuanze na majina kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hilary.
Oh, Hilary.
Hiyo eneo.
Oh, he's in my area. Na wewe?
Mimi naitwa Evelyn.
Evelyn, eh? Songa tu hapa. So Evelyn na Hilary, si ndio? Wewe unasema leo mtoto wako amepotea kwa 7 years, si ndio? Na huyu ni your mom in law.
Mm.
Oh, okay. Mtoto alipotea aje?
Mtoto walikuwa wanacheza tu hapo nje.
Juu nataka upeane information ndio labda mtu yote mwenye anaweza muona.
Mtoto alikuwa
Maybe anaweza reach out kwako for more clarification.
Alikuwa anacheza tu hapo nje na watoto wenzake. Sasa hawa watoto waliniambia kuna askari alimkujia. Akasema baba yake anaenda kuona baba yake.
Poa sana.
Sasa mimi hivyo ndio niliambiwa askari, kuna askari mwenye alimkujia hapo nje wakicheza tu hapo nje. Unajua sasa hivi vile hawezi
Askari anakujia mtoto.
Hivyo ndio naambia, unajua saa hii sisi watoto pia wamefunga shule. Alikuwa anacheza na watoto wenzake hapo nje. Na walikuwa wanajua mimi nilikuwa nimeenda mashughuli zangu. Si unajua mwanaume ni kutafuta, bro.
Kutafuta unga.
Sasa vile nilirudi, hao watoto waliniambia alikuwa anacheza na hao watoto wengine hapo nje na kuna askari alikuwa amevaa nguo ya polisi. Kamchukua ati anaenda kwa baba yake. So sasa ni 3 days. Askari yenyewe hatumjui,
Hata watoto hawakumrecognize.
Hawakumrecognize.
Ai? Askari anachukua mtoto aje? Sijaisikia hiyo.
Unajua mimi nimeshindwa, bro, nimejaribu kufuatilia, tumetafuta mtoto sasa ni siku ya tatu.
Mlienda police station, the nearest police station?
Tumeenda huko wote, hakuna mwenye Sio wao.
Wanasema si wao. Ai, mama, hiyo story unaona iki make sense?
Mi hata ndiyo nimeshindwa kwa sababu msichana yangu amenipigia simu, mtoto amewacha kwa nyumba na mtoto amepotea. Sasa siku ya kwanza nimesema hawa atafute tafute kwanza ndio nitasikia habari baadaye. Sasa siku ya pili tena nimesikia bado hajapatikana. Ndio akatoka sasa kwa nyumba, nimesema yeye atafute huku, mimi nijaribu nitafute pale pengine. Ndio nimepata kijana pia ametafuta, amesema hajapata. Sasa nimejaribu na huyo kijana siku ya pili, ya tatu kupigia msichana, msichana pia anasema bado hajapatikana.
Oh, so bibi yako pia ako on another route.
Wote pia wako ile side ingine.
Oh, kuna watu wengi pia wanatafuta.
Kwa anatafuta.
Oh, poleni, poleni, poleni. I can understand your pain, eh. Naweza kuimagine ile uchungu mko nayo at this time. But naomba mjipe nguvu.
Sio rahisi, bro, kupoteza mtoto. Na huo tu ndio kijana, ni mtoto tu mmoja tu niko naye. The only option niko naye.
Mamake kwani alikuwa wapi?
Mama yake
Ama nyinyi wote ni watu wa vibarua vibarua?
Mama yake alikuwa tu kwa mashughuli za wanawake wa nyumba, mausafi mausafi, na mtoto alikuwa anacheza huko chini na watoto wengine nje ya gate. Sasa unajua watoto wamefunga hiyo mampira manini, walikuwa tu hiyo harakati ya kucheza.
Pia ni mtu wa vibarua, si ndio?
Mama pia ni mtu wa vibarua.
Pia ni mtu wa kibarua.
Mimi ni mtu wa kibarua.
Oh, pole, pole, pole,
Sikuwa sikuwa.
Pole pole pole. Ah, sasa mmeenda police stations?
Tumejaribu hapo kwa majirani, tumetembea police station, As in, tumetembea sana for 3 days.
No.
No sleeping, no eating.
So how did you know ako missing?
Umejua
Ulinotice aje?
Vile nilirudi ikifika jioni kuulizia mtoto nikasikia mama yake kwanza ndiye alinipigia simu. Akaniambia anasikia Daniel amechukuliwa na askari.
Lakini askari anachukuaje mtoto wa 7 years?
So kurudi nikarudi kuja ndio wakaniambia alikuwa anacheza na watoto wengine hapo nje. So what we do, nilichukua mama yake tukaenda police station. Kufika hapo wakasema sio police station, na that is the nearest police station, Sio huko.
Sio huko.
So ikabidi tuingie kutafuta tafuta mapiga masimu.
Watoto walijuaje ni polisi?
Alikuwa kwa uniform.
Oh.
Eh, alikuwa kwa uniform.
Wow. Lakini mtoto wa 7 years.
Ni kijana wa 7 years na ni mtu tu achezangi mbali by the way. Kijana wangu achezangi mbali.
Nataka ni release. Sitaki niweke hapa sana. Kuja tu hapa labda muambie watu venye mtoto anakaa. Mimi nafanyanga sanitization. I'm sorry, sifanyangi nini. Mtoto anakaa aje?
Kijana ni kijana brown lakini ni kaslim mwili kama ya baba.
Anaenda kufanana yani.
Ananifanana tuna alikuwa Ni kaslim na alikuwa amevaa top ya white na kashoti ya black.
Oh, ni kaslim tu kaya. Maybe hata unaweza
Na alikuwa na
Hiyo nayo ni mbaya.
Namuona kijana.
Oh, ndiye huyu.
Ni huyu tu.
Oh, lol. Ooh. This is a very innocent kid bana.
Achezangi mbali, ni mtu tu ako maeria.
Wow.
Na alikuwa na Crocs za blue.
Za blue. So labda ungepeana namba, labda mtu yote mwenye atamuona anaweza ku reach out.
Kwa wale mwenye unaweza kutana na Daniel ni kijana anapenda mchezo ya football.
Hello. Sasa
Mama ameenda kuongea hapa WhatsApp.
Niko karibu na yeye na wacha ngoja kwanza nisonge kidogo.
Anajua mambo ya football hivi.
Mama ametuacha kwa interview na ameenda na
Haya.
Ako tu.
Haya, sema.
Hajaenda mbali.
Kidogo tu.
Sasa wewe ndio utaenda ama niende nichukue vitu? Hizo vitu.
Ati unasikia kwa mic? Unasikia? Kwani anasema? Simama tu hapo.
Mambo itaendelea tu vizuri. Eh?
Kidogo.
Itaendelea tu vizuri, usikuwe na wasiwasi.
Kuna tunasikia fishi.
Haya.
Sikiza tu.
Sawa.
Amesema? Umesikiza kwa mic? Kwani anasema?
Nasema hivi, ile mission washamaliza yenye alikuwa ameshu huyo mzee
Si unasikia akitaja sijui something olo.
Oro. Unaona Oro? Shughuli alikuwa amepanga ishaisha. Washang'oa kila kitu yenye alikuwa amepanga. So ni waende huko haraka.
Ai, kila kitu ajabu. Ai, kwa nini anakupigia simu? Hebu shika simu yako kidogo. Kwa nini anakupigia simu?
Sio ni msichana yangu.
Ai, ni nini hizo zenye mnaongelelea?
Ah, sana uliza tu vile nimesafika.
Ai, amejua aje uko hapa?
Ha?
Amejua aje uko hapa tena?
Ah, hakujua. Si ni simu tu ndio, kwa sababu yeye anatafuta huko na mimi pia natafuta huko, ndio amemuuliza nimesafika wapi.
Eh.
Hebu kidogo.
Eh?
Kidogo tusimameni tu hapo. Simameni tu hapo. Ati umesikia nini? Umesikia? Umesikia nini kwa mic? Eh? Hebu kidogo, hebu nieleze.
Sema makagari ishatolewa na ulimi na macho.
Eh.
Sasa wanafaa madhini aende akutane na Ulo.
Makagaria?
Huyu mtoto wangu nitakuja kumpata kweli, nitakunisaidia.
Utapata tu.
Ati madhena?
Mm.
Madhe
Eh.
Utapata tu.
Karibia tu hapa.
Madhe aende akutane na Ulo.
Mm.
Eh.
Ulo ashatoa makagari
Kama serikali inafaa nisaidie na serikali
Eh.
na ulimi na
ndio wameniacha hivi.
Mm.
macho ya mtoto inafaa kupelekwa Alego.
Mm. Sawa, wamesema ni mito wa media. Kwa polisi umeshapata ripoti kweli?
Alego.
Walituambia sio hapo
Ai. Madhe.
Eh?
Kwani unajua kwenye dana yako na usemi?
Mimi?
Unataka tufanyishe kazi kubwa hapa.
Mimi?
Eh.
Mimi siwezi kujua aje na ndio nitatafuta siku 2 hata kama sijakula sija nini.
Kwani unasahau uko na mic?
Ha?
Kwani hebu kuja. Kuja tu.
Hapana.
Kidogo tu wewe simama tu hapo.
Ha?
Simama tu hapo.
Ah.
Kuja tu.
Kwani wewe unadanganya mimi na ha?
Ah, simama tu hapo, simama tu hapo. Ah, kidogo tu.
Ha?
Wewe simama tu hapo. Nataka asikie from the nini pale hivyo asikie kila kitu. Ni sawa?
Ah.
Amesema nini? Umesikia nini? Kuja tu hapa. Umesikia nini?
Hiyo simu imepigwa, anasema ati madhe ati Olo.
Eh. Si ni wewe amepigwa simu.
Wewe ni amepigiwa simu ati Olo ashatoa makagari na ulimi ya mtoto na inafaa kupelekwa Alego.
Aha. Eh. Eh. Mm.
Sasa madhe aende ya meet na Ulo.
Eh.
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 He. He.
Hapana. Hiyo ni uongo.
Madhe, kwani atufanyisha kazi gani?
Hapana. Mm. Hiyo ni uongo haki. Mimi si nimepiga tu simu ati pale mtoto wangu, msichana wangu anamuuliza pale mtoto wako.
Hebu njoo. He.
Kwa sababu msichana anatafuta huko na mimi pia natafuta huko.
He.
Ha? Nani amesikia hiyo simu?
Hebu kuja.
Ha?
Madhe, unasahau uko na mic na unaona amevaa earphones. Si anasikia kila kitu.
Hapana. Ha? Hiyo hapana, hiyo ni uongo.
Unajua kwenye mtoto yule yako.
Hapana. Ha? Si huyo ni mtoto wa sister msichana wangu. Mimi naweza kujua pali yako na mimi nitatafuta mtoto siku 2 sijamuona hata, na hao ametafuta siku 3 ndiye amenipigia simu.
Madhe unanifanyisha hizi kazi zote na uko kwa hiyo deal.
Hapana. Mimi naweza kufanya hivyo? Haki. Mimi, hiyo ni uongo haki.
Kazi zote na uko kwa hii deal.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo aje?
Haki.
Tunatembea na hivi kwa jua tukitafuta damu na unajua.
Eh? Bila nimetafuta mtoto siku 2 hata sijalala, hata kukula sijakula haki. Eh?
Na hiyo ni nini nasikia madhe?
Hapana. Eh? Hiyo ni uongo haki, hiyo ni uongo.
Ni nini uongo?
Si hiyo ni uongo.
Ni nini
Si
Uongo gani
kidogo tu.
huyo anasema nimejua pale.
Ni nini uongo?
uongo gani na nimesikia na watu wamesikia.
Si amesema nimejua pale mtoto wake hapo.
Si ndio hiyo sauti imesikika?
Uongo ya nini na wamesikia madhe.
Hapana.
Ama tukati kamera kwanza.
Hapana, hiyo ni uongo haki ni hapana.
Eh?
Mimi naweza kufanya hiyo kazi yote siku 2. Hata kazi yangu nimefunga nimewacha tu hapo, ni unasema hivyo haki.
Madhe vile wewe ndio nilikuwa nakuamini.
Hapana haki, hiyo ni uongo haki.
Eh? Vile wewe nilikuwa nakuamini madhe.
Ah, hiyo ni uongo haki.
Eh?
Bila nimetafuta na wewe mtoto nimetatembea kwa jua hivyo.
Na unajua mali dana yako.
Ha?
Unajua mali dana yako na unanifanya hivi.
Mimi niweza kujua pale mtoto mjukuu yangu wako waje.
Eh?
Bila nimetafuta haki, nimekaa siku 2 hata sijakula hata kitu kama natafuta mtoto wa msichana wangu.
Na hiyo
Ha?
sasa ndio nimesikia madhe na vile tumehangaika na yeye.
Hapana.
Mimi natafuta hata kazi sijaenda, hata kazi sijaenda kazi.
Ah, hiyo ni uongo haki. Hiyo ni Bila nimetembea na wewe siku 2 haki.
Eh? Hata kazi
Ndio nimetembea haki siku 2 haki kama natafuta tu mtoto haki.
nitaachishwa hata kazi madhe. Eh?
Hata kukula hata kulala sijalala haki. Na hiyo unasema hivyo kweli?
Ndio na hujalala na umeweka madhe, unasahau ulikuwa na microphone na umesikia kila kitu.
Eh? Eh? Hakuna kitu hao amesikia.
Eh?
Mimi vile nimetembea hivyo haki nimetembea. Hata hiyo siku nimetoka tu kwa nyumba vile mtoto wangu ananipigia simu haki.
Ai. Madhe,
Hiyo haki hapana.
hapana aje na wamesikia.
Anaweza kujua pale mtoto wako na mimi ndio natafuta mtoto.
Eh? Eh?
Haki hiyo ni uongo haki. Hiyo ni uongo haki.
Uongo aje na kila mtu amesikia.
Amesikia aje?
Eh?
Amesikia aje? Huyo msichana wangu anipigia simu kwa sababu yeye anatafuta huko na yeye pia anatafuta huko, ndiye amemuuliza kama mimi nimejua aje?
Sijui nini hiyo ni nini walikuwa wanataka ni ya nini? Ni ya nini? Niambie mahali mtoto wangu wako. Eh?
Nimejua aje haki?
Niambie mahali mtoto Niambie mahali mtoto wangu.
Nimejua aje? Nimejua aje? Nimehebu angalia hata hiyo.
Mtanitolea mtoto wangu.
Password.
Utanitolea mtoto wangu.
Haki, nimejua aje haki? Mimi nimejua aje?
Mtanitolea mtoto wangu madhe.
Nimejua aje haki?
Eh?
Nimejua aje? Mimi nimejua aje hata sijui
Mtanitolea dad.
Nichore hiyo.
ndio hata
Mtanitolea Dan.
Nichore tena.
Chora haki mimi sijui si tedi.
Weka, achore simu si ni yako.
Password ni yako.
Simu si ni yako madhe.
Nachora password ni yako madhe.
Eh?
Simu si ni yako.
Sijui haki, mimi hata sijui haki. Mimi hata sijui haki. Ai. Haki hiyo ni uongo, haki hiyo ni uongo, haki.
Sio simu zako.
Bila nimetafuta hivyo haki, haki.
Na umekuwa ukitembea na tumetembea na unajua mahali Dan ako na huwezi niambia.
Nimetafuta hivyo haki, nimetafuta hivyo.
Eh?
Ai, haki nimefanya kazi bure, nimetafuta hivyo alafu nimekausa haki.
Kazi bure ya nini?
Ni ati mimi ndio nimejua pale mtoto wako.
Eh?
Mimi haki mnasema kweli, nimejua pale mtoto wake haki.
Ya nini?
Bila nimetembea, nimetembea, nimetembea. Hata siku mbili haki.
Hapana madhe, ukijua mahali Dan ako niambie, niambie.
Hapana, mimi ndio nataka mjukuu wangu haki.
Niambie ile kitu wanataka nitawapea.
Mimi sijui. Mimi hiyo simu ni yangu.
Nitawapea ile kitu mnataka.
Hiyo simu ni yangu haki.
Mnipatie mtoto wangu.
Nitoe wapi?
Wait.
Nitoe wapi? Haki nitoe haki. Nitoe wapi haki?
Ile kitu nitawapea, mnitolee tu Dan.
Haki nitoe haki. Nitoe wapi? Wapi?
Mimi bora nimpate.
Utapata wapi?
Eh?
ABC, ABC,
Utapata wapi?
Hmm?
Utapata wapi?
ABC haraka haraka.
Utapata wapi? Mimi sijui haki, sijui haki, sijui haki, sijui, sijui haki, sijui, sijui haki, sijui haki, sijui. Hey, ai, haki sijui haki, haki sijui haki, sijui haki, sijui, sijui haki, sijui, sijui haki, sijui,
Huyu mama tumetembea na yeye. Haku kidogo yani hata anajua mahali Dan ako. Madhe unajua mahali Dan ako. Mnitolee tu.
Mabe.
sijui haki, sijui,
Macho.
Mimi nataka tu bora nimuone
sijui,
Unasema macho?
tu. Bora nimuone tu.
sijui, sijui haki, sijui, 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 sijui.
Munipatie bora tu hata kama hana macho munipatie tu kijana wangu.
Mimi sijui pale danako vile nimetafuta, vile nimetafuta haki, nimezurura, nimesurura, hata sikuli, hata silali haki, sikuli.
Munipatie tu. Hapana. Unazurura kunishinda.
Ai, na unasema dakika ya mwisho unasema mimi ndio nimejua pale.
Wewe unaniambia kukula, mimi hata kazi nimefukuzwa saa hii. Siku tatu kama sijapiga hata simu.
Dakika ya mwisho unasema mimi ndio nimejua pale danako.
Mimi natafuta mtoto.
Ana unasema ukweli.
Ah, wewe utanitolea mtoto wangu.
Ai, haki hiyo ni uongo haki.
Mimi utanitolea sitaki kujua sasa.
Unasema mimi ndio nimejua. Haki unasema mimi ndio nimejua.
Ah, imani yangu na wewe ni hivyo, imani yangu na wewe imeisha.
Ah, na kwa nini unasema nimejua? Kwa nini ndio unasema nimejua?
Mimi nataka mtoto wangu.
Ai, ya haki.
Mimi nataka bora unitolee mtoto wangu.
Kwa nini unasema nitoe wapi?
Mimi sitaki kujua.
Nitoe wapi? Nitoe wapi?
Mimi sitaki utanitolea mtoto wangu.
Wapi?
Eh?
Wapi? Nitoe wapi haki? Nitoe wapi?
Madhe hawezi niambia kitu.
Nitoe wapi haki?
Ingia.
Nitoe wapi?
Nasikia nikiwashwa, nasikia nikiwashawashwa.
Nitoe wapi haki? Nitoe wapi haki? Ai, haki vile nimefanya kazi hiki. Ai, nitoe wapi haki? Nitoe wapi?
Wewe unajua mimi nasikia aje?
Nitoe wapi? Nitoe wapi?
Wewe unajua nasikia aje?
Wapi? Wapi?
Eh?
Haki nitoe wapi? Eh? Nitoe wapi?
Siwezi kaa bila Dan.
Naweza kutoka kwa nyumba nimejua pale mtoto wako na
Siwezi kaa bila Dan.
Eh?
Siwezi kaa bila Dan.
Na mimi nitafanya aje?
Eh?
Eh? Nitafanya aje? Na mimi hata nimesaenda kwa police call, nimeenda kutembea kutembea kutafuta.
Ai. Najua hizo zote na hizo vitu wamesikia.
Eh?
Na hizo vitu wamesikia.
Wapi? Eh?
Ni ya nini?
Ya nini wapi?
Eh?
Haki, ai, kijana yangu hiyo ni uongo haki.
Uongo ya nini madhi?
Kijana yangu hiyo ni uongo haki. Mimi siwezi fanya hivyo haki. Hey, siwezi haki, siwezi, haki siwezi. Siwezi, hey, siwezi.
Oh, ndio hii message hata imeingia sahi.
Haki siwezi, hey, siwezi haki.
Ndio hii message. Nakwambia ni kama haunisikii.
Hey,
Nakwambia Olo ameshatoa Dan macho
hey.
Hiyo ni nini? Hiyo ni wacha hiyo ni nini?
kidogo tu, kidogo tu, kuja tu uone,
Hapana,
Hiyo ni nini?
kidogo tu, kidogo tu malize.
hapana,
Eh?
Macho, macho,
hapana haki, hiyo hapana
Sikia, hiyo ni nini?
ulimi, kidogo tu,
Eh?
haki, hapana, hapana,
macho, ulimi, kidogo tu, kidogo tu,
Hiyo ni nini? Hapana.
hiyo hapana haki,
kidogo tu, usome. Soma kwanza bro, soma tu kwanza.
Kusoma nini? Anitolee mtoto wangu.
hapana,
Hakuna kitu ya
Angalia
hapana,
kunitolea.
macho, ulimi,
hapana haki,
Mimi nipatie mtoto wangu.
makagari.
hapana, mimi sijui haki,
Utanitolea mtoto wangu.
Anauliza tutazichukua wapi ndio tupeleke Alego ndani.
mimi sijui, mimi sijui, sijui, sijui,
Madheni, mnitolee mtoto wangu. Madheni, nipatie mtoto wangu. Nipatie kijana wangu tafadhali.
Alego ndani. Haya ya ya ya.
mimi sijui haki, sijui, sijui,
Nilikuwa nimeanza kushuku kitu kama hii madhe.
sijui,
Hii namba ni ya nani?
Mahali.
Huu nani anaitwa Irene?
sijui,
Nani huyu amesema Irene?
Bibi yangu angalia.
Nani anaitwa Irene?
Kwa hivyo Irene anajua hii kila kitu.
Mimi sijui,
Eh?
Irene ni bibi yako.
sijui vile nini.
Irene anajua kila kitu. Ni msichana wake.
Yeah?
Irene ni msichana wake.
No way. No way.
Irene ni msichana wake.
Guy.
Eh?
Haki hapana.
Mother wapi mtoto?
Mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui, sijui, simu ni yangu lakini mimi sijui,
Hujui aje na simu ni ya nani madhe?
Mshatoa
Hujui nini?
sijui, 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 sijui hata hiyo mimi sijui ni nini.
mtoto, macho, ulimi, makagari. Makagari ni nini? Makagari ni
Haujui aje?
Haki ya sijui, sijui, anakia hata sijui
Anajua na yeye na msichana wake anajua kila kitu, ati hujui.
makagari ni nini?
Anajua kila kitu yeye na msichana wake.
makangari, anakia kana makangari sijui, sijui, mimi sijui makangari, anakia, sijui.
Eh? Hmm?
Wa.
Mimi madhe mnipatie mtoto wangu.
Akia kana makangari go akia.
Ile action yenye nitachukua.
Mtoto wa 7 years.
Aki,
Yaani sasa kuwa mnajua mahali Dan ako na mnanifanya nahangaika hivi.
mimi sijui, hebu sijui haki,
Eh?
Na hiyo heshima yote madhe nimekuwa nimekupea.
Mimi sijui, haki sijui. Sijui. Haki hapana, mimi siendi.
Na hiyo heshima yote Twende tu unipatie mtoto wangu.
Niende wapi sasa? Niende wapi?
Twende unipatie mtoto wangu.
Wapi? Wewe nataka niende wapi?
Kuja ulilie na huku.
Wapi?
Twende unipatie mtoto wangu.
Niende wapi?
Twende ukae kwenye mtoto wako.
Wapi? Wapi?
Twende ukae kwenye mtoto wako.
Mimi sijui.
Madhe, twende unipatie mtoto wangu.
Sijui.
Twende unipatie mtoto wangu.
Mimi sijui.
Twende unipatie mtoto wangu.
Hapana. Hapana, niende wapi?
Niende unitolee damu.
Niende wapi?
Niende nitolee mtoto wangu.
Wapi?
Madhe, nitolee mtoto wangu.
Nitoe wapi? Nitoe wapi?
Na si ndio hizi sana.
Wapi? Wapi?
Twende unitolee mtoto wangu.
Wapi? Ni wapi?
Uko na namba Irene kwa simu yako, mpigie.
Haki, mimi sijui haki.
This is serious.
Mimi sijui.
Nikimpigia na usimpigie kwanza. Alikuwa anaenda wapi?
Walikuwa wanatafuta ile side nyingine na sisi tukakuja huko.
Twende hiyo Joshua. Hivi unaona aje? Hapa tusipoharakisha, unaona ati Olo anauliza kwenye
Madhe.
Hapana.
Nipatie mtoto. Nipatie mtoto. Mimi nitamchukua vile yako. Vile tu wako.
Hapana, hata kama unaenda mimi sijui. Mimi sijui haki.
Madhe, nipatie mtoto wangu.
Mimi sijui pale mtoto wako sijui.
Tafadhali nitolee mtoto wangu.
Mimi sijui. Nimesema sijui.
Hujui aje na hizi vitu ni ya nini?
Sijui.
Na simu ni yako.
Simu ni yangu na mimi sijui. Sijui pale inaingia wapi. Sijui. Hapana. Hapana.
Twende unitolee mtoto wangu.
Hapana.
Nipatie mtoto wangu.
Hapana.
Nipatie mtoto wangu.
Hapana. Wewe unataka kufanya aje haki?
Utafanya ile kitu.
Hapana.
Nitafanya kitu mbaya madhe.
Hapana.